And look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted. Listen to the whispers of the fallen leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Has Billion.
Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Has Billion.
I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Has
Listen to the whispers of the fallen leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another autumn day. Oh, summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver.
Mwijaku kwa mara ya kwanza leo anamkata Harmonize na kumweka nafasi ya pili mara baada ya hili kuweza kujitokeza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Amelazimika kutupostia kabisa kuthibitisha kile ambacho yeye anakizungumza. And I know ya kwamba mwana Has_Billion ni moja kati ya mashabiki number 1 kabisa ambao wanamfahamu Mwijaku. Unaweza ukawa haumshabiki, lakini nina uhakika ni miongoni mwa watu ambao pia wanatambua uwepo wa Mwijaku. Sasa Mwijaku kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kutupostia kapo bora zaidi kwa upande wake kwa sasa hivi. Lakini kwenye hizi kapo ya kwanza ni kapo ya kwake na mpenzi wake Alicious, na alichokiandika anakuambia hivi: tuachane na unafiki, tuachane na mambo mengine. The best couple East and Central Africa kwa sasa ni mimi na mpenzi wangu. Na then baadaye pia akawa amemjoin Harmonize pamoja na mrembo Brianna, na then akasema hivi, anaibisha aje na hoja za msingi. Is me Mwijaku, lakini next is Harmonize. Is me Mwijaku and the next is Harmonize. Mimi imenibidi niweze kusogezea kama ambavyo pia nimeweza kuipokea mwana Has_Billion, lakini kwa sababu ninajua unamjua Mwijaku A to Z kwa yale ambayo amekuwa akiongea mitandaoni, wacha pia niweze kuacha na moja kati ya interview za Mwijaku ambazo ninazo kwa ajili yako. Huyu ndiye Mwijaku ambaye mwana Has_Billion ninamzungumzia.
Jinsi gani Watanzania wameingia kwenye beti ya Wasafi Bet. Tumeona mwitikio wa Tanzania, lakini nimeacha kikao kizito saizi. Nimeacha kikao kizito, nimekuja kwa Shilole. Hii inaonyesha jinsi gani Shilole anaishi na watu vizuri. Na nisiwafiche, ukiona mtu kaacha shughuli yake anakuja hapa, ana kitu kwa Shilole na Shilole ana kitu kwa huyo mtu. Kuna bondi imetengenezwa. Utu wa mtu ukionyesha duniani unaishije ni watu. Pesa, mali, majumba ni vitu vya kupita. Je, kuna watu watakuinua, watu watakushika mkono? Huu ndio mfano halisi. Shilole ana watu. Mimi DC nimefunga safari, nimekuja, Shilole ana watu. Na nimefika hapa kumsupport Shilole kwenye miaka 7 mpishi chakula. Wapishi zamani hapo siku za nyuma walikuwa waheshimika wanaopika chakula. Mtu unamuita mshika chakula, unamuita jina unalotaka, unamkejeli unavyotaka, lakini toka Shilole imeingia kwenye chakula sasa hivi mama lishe wanaheshimika, kazi imekuwa inatambulika, ambayo ni jambo la kujivunia na kumpongeza sana Shilole. Shilole ni mwanamke ambaye ana vitu vinne na vyote vinaenda vizuri. Anaimba na mziki uko vizuri, anapika vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Mume wake nani asemjua Romi 3D? Alikuwa kapauka mwanzoni, lakini sasa hivi mtazame Romi 3D, ameng'aa, macho yanaonekana, sura inaonekana, mwili umeanza kuja. Tumpongeze Shilole. Ana mapungufu yake Shilole kama binadamu, ana mabaya yake, lakini kwenye upande wa kulea vijana tumpongezeni. Tuliona alimlea Nuhu, alikuja duniani tukamfahamu. Nani watu tulikuwa tumfahamu Nuhu? Kamlea, amekuja duniani tumemfahamu. Akaja akamlea Uchebe, kamshika, kamuinua, kamweka duniani, watu wanamfahamu, anapata riziki. Na leo Romi 3D, mimi nilikuwa simfahamu binafsi Romi 3D. Kupitia Shilole nimemfahamu, ni mpiga picha.
Sasa hivi anapata tenda kubwa kubwa za harusi. Kwa ulezi wa Shilole nasema Mungu atamlipa. Kama sio duniani basi atamlipa kesho akhera. Anajua kukaa na mtu, anajua kumfungulia dunia, anajua kumuonyesha wapi utapata riziki, wapi upate riziki. Ukiwa na akili ndogo ukimpiga makofi atakuacha. Lakini ukiwa mnyenyekevu kama Romi 3D, anavumilia mengi ndiyo, lakini ameamua kumheshimu mkewe, ameamua kukaa na mkewe wamalize mwaka. Ni jambo la kumpongeza sana Shilole. Tumpongeze sana Shilole ndugu zangu waandishi.
Sema Mchaga, hivi ushamwonaga Mwijaku akialikwa anakuja na mkewe kweli?
Sijawahi kuona akialikwa akija na.
Tuambie, hauna kwa nini unamweka kwenye mabano sana mkeo?
Najua, ngoja nikwambie. Unajua kitu kimoja watu hawajakielewa. Unapokuwa katika, mimi ni maarufu, mke wangu sio maarufu. Mke wangu ni mwajiriwa, yupo kwenye corporate issue. Mimi nipo kwenye entertainment issue. Watu wanakosea kitu kimoja, usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Angalia career ya mke wako, ukimuingiza huku utamjenga, utambomoa. Kwa mimi naheshimu career, mimi nimechagua career ya entertainment. Yeye kachagua corporate sana. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kumchanganya, na siko tayari kumchanganya. Lakini jambo zuri zaidi niwaambie, mimi mke wangu ni mzuri. Anaweza kuja hapa watu wasiconcentrate na Shilole. Kuna sehemu nilienda naye sehemu watu shughuli ikaharibika. Watu wote macho kwa mke wangu, waandishi kwa mke wangu. Sasa nikamwambia mke wangu unaharibu shughuli za watu. Naomba usi, akasema mimi mwenyewe sitaki kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike